Karibu sana kuitazama Kipepeo Digital na kuomba usiache kusubscribe. Naitwa Elijah Beyeza. Leo kufuatia masuala ya elimu, leo tumefanikiwa kuzungumza na mkurugenzi wa taasisi inaitwa Jamii Kwanza Initiative. Yeye ameweza kuzungumza mikakati walioifanya mwaka ulioisha 2024 na leo atakwambia mikakati ipi walionayo mwaka 2025. Anaitwa Daniel Migera. Tumsikilize alichokizungumza na Kipepeo Digital.
Tunaamini kwamba tutatoa vitu ambavyo ni vizuri, lakini kuzingatia ubora, tunataka ubora wa mwalimu pia, commitment ya mwalimu, passion ya mwalimu na willingness ya kutake risk na trouble ya kumsaidia mtoto aende. Sio yule ambaye anaenda kwa sababu tu ameambiwa utalipwa mshahara. Unajua kuna tofauti ya kulipwa mshahara na ile kufanya kile ambacho kiko ndani. Kwa kama una wito utafanya kwa upana na ukubwa mkubwa ili uweze kufika. Kwa mfano, ukiona kazi anayoifanya rais wetu, labda nirudishe kwa hapo, yeye halali anawaza usiku na mchana, lakini si analipwa mshahara. Lakini angeweza kusema kwamba hawa Watanzania wote wana akili wanaweza kufanya. Kwa hiyo anachokipeleka ni passion yake na willingness yake na readiness ya kusema kwamba nataka Tanzania iliyo bora ya mfano, kwamba pamoja na mataifa yote yaliyotuzunguka nataka iwe ya mfano na igwe. Ndio maana hakai. Kwa tunataka walimu watakaokuwa na commitment kama hiyo na passion kama hiyo, watakaopenda watu wa kwao wawasaidie ili wafikie bora. Sasa kwenye eneo la maji kuna maeneo mengi ambayo hayana maji, mengi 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 mno, lakini kazi yetu ni kuhakikisha tumefanya aina mbili za upatikanaji wa maji. Moja, tunachimba visima virefu ya borehole, lakini pia tunahakikisha kama kuna eneo ambalo maji yanapatikana karibu, tunafanya shallow well, kisima kifupi ambacho tunaweza kuweka pampu ya mkono. Lakini kwenye mashule ambapo hakuna maji tunafanya rainwater harvesting system. Pia ni washukuru kwa sababu Watanzania wamekuwa wazalendo wengi, wamefanya kazi kubwa sana ya kuunga mkono juhudi za serikali. Unajua kuna watu wanaunga in a direct way, kwamba mtu anafanya kitu hata kama hajaonekana, lakini amefanya, lakini kimefanyika na kimeonekana. Lakini mwisho ni mshukuru tu, shukuru serikali ya Tanzania, serikali ambayo kwa kweli inatupa uhuru wa kufanya vitu kwa amani, lakini wanakuwa karibu sana sisi kutusaidia hata pale tunapokuwa tumekosea, hatujaelewa mifumo inakaaje. Ni watu ambao wako karibu sana kutusaidia, kutuelimisha na kutuelekeza nini kifanyike ili kufikia hapo tunapotaka kufikia. Na niombe tu tushiriki wote kwa pamoja kuhakikisha kwamba juhudi za serikali zinazofanyika na sisi tumeziunga mikono zimefikia kule ambako rais wetu anatamani tufike na watendaji wake wanawiwa kwamba ifike, ili tuijenge Tanzania ambayo ndio ndoto ya Watanzania, Tanzania ambayo mama anaisema ndio ndoto ya Watanzania, tuijenge kwa pamoja ili tuifikie kwa kishindo. Na kama tunataka wadau, tunapataje hao wadau? Kwa sababu najua kuna process nyingi sana za kuweza kupata tafani. Sasa kwa neema ya Mungu, mwaka jana tulifanikiwa kusajili ofisi ndogo Marekani ya taasisi, manake tuna branch kule. Sasa hii branch itakuwa ni kiini kingine cha kupokea rasilimali na kuweza kusaidia watu wetu. Sasa jambo la kwanza ambalo tunalo, tunajivuna kwa sababu shule inakwenda kuanza. Kwa tutakuwa na kilele hicho cha kwenda kuhakikisha kwamba shule imeanza na watoto wameingia shule.
Hiyo shule ya huko ambayo itakuwa inaitwa jina gani?
Hiyo shule ya huko kwa Wahadzabe. Hiyo wao nilikuwa naita Kingdom, lakini wao wamesema tunataka tuiite hii Sungu Primary School, ili tuipe jina la kijiji chetu Sungu.
Isungu. Ah, Sungu.
Ehe. Kwa hiyo wakati tunazungumza nao wakawa wamependekeza hapo. Kwa hiyo itaitwa Sungu Primary School.
Na ndio inaanza mwezi wa nne kesho.
Ndio tunatamani ianze mwezi wa 4 kesho kutwa kama shule shikizi. Lakini jambo lingine, tunakuwa na tukio kubwa la kwenda kusaidia vituo vya watoto yatima na vituo vya watoto ambao wako kwenye mazingira magumu. Kwa kuna watoto ambao hawaendi shule, lazima tutafute namna ya kwenda kuwapatia vyenzo vya kuwapeleka shule. Na kuna watoto ambao wanakwenda shule lakini shule ziko mbali, lakini wanatamani wapate mbinu au namna ya kuweza kufika kwa ukaribu, waweze kujikita na masomo kwa upana zaidi. Kwa lazima tuende kulifanya hilo kwa kadri tutakavyoweza. Lakini pia tunakwenda kutoa vyakula kwa hao watoto ambao ni yatima. Unajua wao wamekaa hawana wazazi. Sasa sisi tunageuka kuwa wazazi wa hao watoto, kuwafurahi. Lengo kubwa la kufanya haya ni kuhakikisha kwamba tumemfanya kila mtoto ni Mtanzania na Tanzania ni mahali sahihi kila mtu kuhisi kwamba nina furaha na najivuna kuzaliwa Tanzania na kuwa Mtanzania.
Kwa mama anaposema watu wangu, na hao waseme tunafurahi kwa sababu tuna rais mzuri. Kwa nini tunasema tuna rais mzuri? Kwa sababu huyo rais asingetuamini, asingeelekeza watu wake kutuamini, kutusajili, tusingekuwa tunazungumza leo. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kujivuna kwa hilo. Lakini jambo lingine ambalo tunakwenda kulifanya, tunakwenda kufanya leadership capacity building, kuwajengea viongozi uwezo. Sasa tukilizungumza hili neno wakati mwingine linakuwa na utofauti wake. Sisi kazi yetu ni kumtazamisha, yani tumsaidie aone picha kubwa. Na swala la msingi kujiuliza kwamba ukiwa kwenye position unaona nini? Maana umepewa position, sio tu kwenda kukaa na kupokea pesa, lakini unaona nini? Unataka nini kitokee? Kwa ukisha kielewa unachokiona na picha ulionayo, utafanya kazi kwa upana mkubwa ili uweze kufikia hayo malengo. Na kazi nyingine ni kuwasaidia kutafsiri strategic plan za organizations ili zilandane na strategic plan ya serikali, kwamba tunachokifanya hivi ni kweli tunalandana na kile ambacho serikali inakifanya, hivi ni kweli tunaunga mkono juhudi za serikali, hivi kweli sisi ni part ya kile ambacho mama anashughulika nacho, hivi kweli sisi ni part ya mama anaweza kusema kwamba nina watu, nina wadau na mikono midogo hapo chini ambao wanaweza kuibua jambo na wakalitekeleza likaenda. Kwa ndio kazi kubwa tunakwenda kuifanya kama taasisi. Lakini eneo lingine tunakwenda kufanya ushirika na mashirika mengine ambayo ni madogo madogo ili tuje na kitu kikubwa zaidi kitakachoweza kuifaa nchi na taifa letu kwa ujumla na jamii. Kwa hiyo ni kuifikia jamii kwa upana. Lakini mwisho tunakwenda kufanya kitu cha mazingira. Mama ana kauli ambayo anasema kwamba Tanzania ya kijani, na sisi tunasema jamii ya kijani, kwa sababu tukipata jamii ya kijani tumemsaidia mama kupata Tanzania ya kijani. Kwa hiyo ni lazima tusafishe mazingira, lazima tupande miti. Mwaka juzi ile tulipanda miti kwenye hospitali ya Amana, tupanda miti 1000. Lengo ni kuhakikisha tufike. Sasa kuna changamoto, tunapanda alafu haisimamiwi. Kwa sisi kama taasisi tumekuja na mkakati mpya kwamba tukipanda miti, ile miti tunaimiliki kwanza, tunaweka mtu wetu kuhakikisha amepata maji, imekuwa, ikisha kuwa sema tuna kwamba haifi, tunasema sasa unaweza ukaendeleza miti ili tuhakikishe tulichokifanya kimeleta matokeo yaliyokusudiwa.